Amen.
Kabwizi tena kanaweza ingia.
Ese ubwibyo burashobora kwinjira?
Ba frère, haleluya.
Amen.
Kabisa ukishasafishwa.
Ati iyo umaze kwezwa,
Acha nivisomee tena profete wangu. Mimi nasemaga ni profete sababu ni profete sababu gani?
ati nanjye nkunda kwivugira ngo ni umuhanuzi wanjye, bishoboke yuko mbyizeye wowe
Mimi naviamini, wewe hauviamini. Haleluya.
Amen.
utabyizeye.
Ni profete wetu kama sisi wawili tunavisikia tunaviamini.
Ati ni umuhanuzi wacu nje nawe, nimba nawe ubyizeye.
Haleluya. Some tena ingine paragrafu ya hapa chini.
Ati reka nsome indi paragarafu hano munsi mwumve.
Nisikie. Inaiweka msafi kwa sababu nataka kuishi mle nipate kunywa haya maji matamu.
Ati birakweza, ati kuko nshatse kuba mu nzu kugira ngo ninywere ayo mazi
Sio kwenye nitaishi kwa sababu nipate kunywa maji matamu
Amen.
meza,
yanayojaza nafsi yangu furaha.
ati yuzuze umunezero wanje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii maji ninaikunywa kwa sababu ni maji masafi inayojaza nafsi yangu furaha.
Ati aya mazi ndayanywa ni ukubera ko yuzuza
Furaha.
Amen.
umutima wanje umunezero.
Haleluya.
Amen.
Kristo anakuwaka mwenye huzuni kumwimbia Mungu hakuna.
Ati umukristo aba ari umuntu w'umubabaro, kuririmbira Imana oya ntabyo.
Paza sauti.
Ati duza ijwi gusa.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kunasikia mtu kumbavu hivi.
Ati amene muraza gusanga kirava nko mu rubavu.
Haleluya.
Amen.
Amini Yesu Kristo kweli.
Ariko iyo umaze kwizera Yesu Kristo mwene data.
Haleluya. Profeta alisema nafasi moja 118, tutasikia sauti yake.
Ati umuhanuzi yaravuze ati 118, turaza kumva ijwi rye.
Hata unaweza nikawa na nimeshushwa moyo sana na kujisikia kwamba ni vigumu kwangu kuendelea zamu nyingine, siwezi kwenda mahali pengine, ndipo ninaweza kupiga magoti
Habe nubwo noba nashobora kuba nababazwa cyane, kandi ngashobora kuba nakumva aribyo bigoye gukomeza kwanje. Ati nta handi hantu nashobora kuba naja wopfukama.
na kuweka kidole changu kwenye hadi na kusema, Bwana,
Ati ndashobora gushyira urutoki rwanje ku isezerano nkavuga ati Mana niwe
wewe ndiye nguvu zangu.
Amen.
mbaraga zanje.
Haleluya.
Amen.
Utamwambia Mungu, wewe ndiye nguvu zangu
Ati uzobwira Imana ati Mana niwe mbaraga
Mm.
wakati shida inapokuja.
zanje. Ati
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuombe Mungu wakati tungali hai.
ati dusenge Imana mu gihe tukiriho.
Au utafanya kabugonjwa kalishaingia munyumba.
Ati uzogira ngo indwara yamaze kwinjira, ingorane yamaze kwinjira, yamaze kugora.
Shida ilishaingia munyumba, bugonjwa ishakuwa ya hatari. Kanjo utaenda ingia kwa magoti maana kutetemeka na maroho yako iko kule, sasa tena mgonjwa anataka kufa.
Ati nose uzotangira gupfukama usenga. Ati hari igihe waja gusenga ukazuvuga ati uzi yuko wa murwayi yopfa.
Utamwombea tena.
Ati womusengera kandi gute?
Haleluya.
Amen.
Wakati wa kumwombea Mungu unafika.
Ati mu gihe cyo gusenga Imana,
Kama mtoto yako akishakuwa na goni, alishakuwa na goni sana na hauna zile nguvu ndani yako za kuomba.
mu gihe umwana wawe arembye, nta n'imbaraga zawe zo gusenga ugifite.
Haleluya. Utaingia mnyumba tena muombe wewe Na wewe uko mvuguvugu.
Ati uzinjira mu nzu wowe usenge gute? Kandi nawe uri akazuyazi.
Zile nguvu utazipata kabisa wewe frere sasa.
Ati izo mbaraga kweri mu by'ukuri uzozibona.
Utaomba tu maneno mtu wewe unaanguka chini unaanza lia.
Ati uzosenga utugambo tubiri utangira gupfukama.
Na kulia yako haitakuwa ya kiroho.
Kandi kurira kwawe ntikuzoba umwuka, izoba ari iyo ku mubiri, wabaye umwana arapfuye, umwana arapfuye.
Itakwisha kuwa kulia ya kimwili. Ulishakuwa mtoto anakufa nini na hivi hakuna maombi. Haleluya. Lakini wakati ungaliki walopata zile nguvu ungaliki hai.
Ariko mu gihe ati ronka izo mbaraga
Haleluya.
Amen.
Pata nguvu zile. Hata nisome profeti tena.
ati reka umuhanuzi, reka nsome, reka nsome hano.
Hata nimsome tena hapa. Haleluya.
Amen.
Nimsome tena. Siwezi kwenda mahali pengine na naweza kupiga magoti na kuweka kidole changu kwenye ahadi kusema, Bwana, wewe ndiye nguvu zangu, wewe ndiye unishindiaye, wewe ndiye yote yote kwangu.
Ati sinshobora kuja ahandi, ndashobora gupfukama ati no gushira urutoki rwanje ku isezerano mvuga ati Mwami, ati niwe mbaraga zanje, ati niwe unshoboza, ati wewe niwe byose kuri jewe.
Naweza kuanza kusikia kitu fulani kikibukutika kutoka ndani yangu.
Ndashobora kuba ntangira kumva ikintu runaka kiza kisohotse muri jewe.
Natoka ndani yake.
Ati nkaba mvuye muri cyo, kuko
Kwa kuwa nishapita umri wa miaka 50.
ati kuko ubwanje namaze gutambuka imyaka 50.
Sikia. Nikaamka asubuhi, unajua jinsi ilivyo vigumu.
Ati nza mbyuka kare, urazi yuko bigoye cyane.
Nani aishakuwa na miaka, aishapita miaka 50 hapa? Ndugu Mshoshe, eh?
Ati ninde umaze gutambutsa imyaka 50?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tujue kazi yenyewe tuko tunafanya hapa.
Ati tumenye akazi dukora.
Sikia kisi profesa anasema.
Ati yuko umuhanuzi.
Unajua jinsi ilivyo ni vigumu kwako kutoa huo mguu mmoja kitandani.
Ati murazi yuko bigoye, ati ushobora kuba wakura ukuguru kwawe mu gitanda biba bigoye cyane kubikora, kandi n'umuntu runaka ari ku muryango, cyangwa se
Ni vigumu kufanya hivi. Na mtu fulani yuko mlangoni anapiga hodi. Ama Bili alikimbia, kuna jambo la dharura.
ati hari ikintu kigoramye aho, ati wovuga ati nuko sinzuka bene data narushe.
Kuna jambo ukasema, sitaamuka, bandugu walishachoka. Haleluya.
Amen.
Utaamuka wewe na kiburi yako.
Ati wowe urashobora kubyuka n'ubwibone bwawe, urashobora kubyuka n'ubwibone bwawe.
Utaamuka na kiburi yako. Wakati uko kiroho utasikia hodi.
Ati mu gihe uzokumva uri mu mwuka hodi, ati mwene data runaka, ukavuga ati reka mbyuke, ni akazi ko kuvuga ubutumwa.
Ni fulani fulani. Kazi ya kutangaza injili. Haleluya.
Amen.
Ariko wowe uravuga ati ngo ati mwene data gute
Ye, twende kule mafrere yetu wanagonjwa kule, twende tuangalie.
ati reka tugende bene data uriya bacu baragwaye.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Basere yetu walipata matatizo kule, twende tuangalie kule.
Ati bashiki bacu babonye ingorane iyo, ati tuje kubareba.
Wewe
Ati we gusa uriryamye, ntuzobyuka no kubyuka habe na gato.
hautalamuka hata kulamuka. Haleluya.
Amen.
Lakini.
Zangu.
Amen.
Aravuga ati ngo ni
Haleluya.
Amen.
isoko y'imbaraga zanje.
Wewe ni chemchemi inayojaa nguvu zangu, frere.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati uko chemchemi inayojaa nguvu za Mungu, hakuna kitu kenye
Ati mu gihe uri isoko zuzuye imbaraga zawe, ati nta kintu gishobora gusamaza muri ino si.
kinaweza kukupumbaza katika ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi profeti,
Ati aravuga gutya umuhanuzi, ati ngo imbaraga zanje n'imfashanyo yanjye biva kuri Uhoraho.
nguvu zangu na msaada wangu kutoka kwa Bwana. Wewe ndiye kisima changu kinachofoka maji.
Ati wowe ni wewe
Mm.
Wewe ndiye ujana wangu.
igisima cyanjye kivamo amazi, wowe busore bwanje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bafrere tunajiaminia kama yeye ndio ujana wetu.
Ati turibaza ati bene data yuko ari we busore bwacu.
Haleluya.
Amen.
Tunaamini kama yeye ndio katika ujana wangu mimi namtia mbele.
Ati ngo ukamushyira imbere mu busore bwawe.
Hao wanao wamngojao Bwana watazipata zile nguvu mpya.
Ati barya barindiriye Uhoraho
Amen.
inkomezi nshasha,
Watapanda juu kama mbawa za tai.
bazozamuka hejuru nk'ikukuma.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wamngojao Bwana ndio
Ati ngo abarindiriye Uhoraho nibo bazokomeza kuzamuka ati nka za mababa y'amakukuma baziruka.
kama mbawa zile za tai. Watapiga mbio wala hawatachoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twendeni kwa Samenga soko.
Ati tuje ku rusengero kuri ya nsambo.
Nachoka ile saa mingi
Ati ndarusha iriya nsambo yanyu iri kure, hano Gasorwe ni kure.
hapa Gasoro ni mbali. Haleluya.
Amen.
Ndani yako hakuna nguvu.
Mm.
Ati muri wewe nta mbaraga zirimo.
Hakuna kitu kiko mule.
Ati nta kintu kiri muri wewe.
Mafrere mama walikuwa wanaenda mpaka Muyinga kule.
Ati hari bene data bamwe bavaga hano bakaja i Muyinga.
Wakati Mungu yuko ndani yako, utajisikia nguvu tu ndani yako.
Mu gihe Imana iri muri wewe uzumva imbaraga
Niende kusikia neno la Mungu.
Amen. Amen.
Sitapumbazika, niende kusikia mashuhuda za mafrere.
Ijambo ry'Imana. Ati reka ngende nje kumva ibishinga ntahe bene data, reka nje kureba bene data.
Niende kuwaona bandugu yangu. Haleluya.
Amen.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka.
Ati bazozamuka hejuru, baziruka ariko ntibazoruha, ariko bazogenda n'amaguru
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Mm.
na rimwe ntibazoruha.
Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu, hii ni jukumu langu kwenda, nimeitwa kwenye wajibu wangu,
Ati Mwami Imana, aka ni akazi kanje kugenda.
Mm.
Ati nashobora kuba nahamagawe ku bwanje, kandi umwanya si umwanya ikintu
na muda si muda kitu fulani kinaanza kuchemuka ndani yangu.
Amen.
Kitu fulani kitaanza kuchemuka humu.
ikintu runaka kizotangira kuvuka muri
Haleluya.
Mm.
jewe.
Tena nyumbani mwa Mungu
Ati uzoja mu nzu y'Uhoraho urushe.
Amen. Mko nini?
Ati muri wowe harimo iki?
Haleluya.
Amen.
Wakati ile chemchemi iko ndani yako, utajisikia kumwimbia Mungu.
Ati mu gihe rya soko riri muri wewe uziyumva kuririmbira Imana.
Utajisikia kupiga kelele za sifa.
Ati uzokwiyumva kuvuza amashimwe
Mm.
Haleluya.
n'icyubahiro.
Amen.
Wengine wakisema amen, usikie.
Ati abandi bavuze amena, wowe ukaza nkaho yisohoye.
Eh bwana. Unimeza vitu gani?
Ati wowe wamize iki?
Haleluya.
Amen.
Iko amen, iko amen. Haleluya.
Amen.
Ndio kanisa la Mungu linakuwa.
Ati ishengero ry'Imana riri.
Haleluya.
Amen.
Watu wanakuwa wanachezea Mungu na kuimba kabisa.
Ati abantu bakaza baririmbira Imana no kubyina, si byiza kumva ubwoba.
Pana kusikia roho. Ndio kisi kusanyiko letu la Gasorwe liko.
Ati uko niko ishengero rya Gasoro.
Ondoa madhaifu yako yote, shetani mule, ali tumwimbie Mungu wetu.
Intege nke zawe
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuimbe wimbo wa namba ya 180.